Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ameniwezesha na amekuwezesha mtoto wa Mungu kutufikisha siku ya leo, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2023. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na rehema za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuvuka katika mwezi mwingine wa pili. Kuna wengi tunaowafahamu na ambao tuwafahamu ambao walitamani kuvuka lakini hakuwezekana kuvuka mwezi huyu wa pili, walibadilisha majina yao na kuitwa marehemu katika mwezi wa kwanza. Mtoto wa Mungu, ni heri ni tafakari mimi na wewe kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza kufika tarehe 2 mwezi wa pili. Mungu ametupigania. Ni mambo mengi anayotendeka katika mwezi, tunayaona mengi. Tunakaribia mauti, tunakaribia shida, matatizo, tabu, lakini tunaenda kumuona Mungu kama ni mwaminifu. Sijui kama we unaelewa au unapata nafasi ya kumwambia Mungu asante, maana nimeona mkono wako katika mwezi huyu wa kwanza, nimeona umenitetea, nimeona umenipigania. Haijalishi kuna mbao nilikuwa natamani aende kama vile nilikuwa natamani, lakini hakwenda kama vile vile. Lakini unaweza kumwambia Mungu asante, ungali na matumaini, ungali na kumtumaini katika mwezi huyu wa pili, inawezekana kutakutendea, kwa sababu ili mimi na wewe tuufikie mwezi huyu wa pili ni kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Hatuna ujanja tungetumia, sio fedha tungetumia, sio akili tungetumia, sio cheo tungetumia, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Wewe mtoto wa Mungu ambaye unaelewa au unatambua hilo, basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu tuungane tumwambie Mungu asante. Tunakushukuru kwa kuwa umetuwezesha na utufikisha saa hii tungali tunapumua.
Unaishi, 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 yeah. Oh, yeah. Imba hallelujah, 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 yeah, hallelujah. Rabashanda Rabasika, hallelujah. Takatifu, takatifu, takatifu. Hey!
Ni kweli Baba Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe ni mtakatifu sana. Katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, hatuna budi ya kuimba haleluya, hatuna budi ya kusema asante, maana tukitafakari upendo wako wa ajabu hatuwezi kuulinganisha na kitu chochote. Tumeelewa, mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeelewa kwamba kulala kuamuka ni kwa neema tu. Tunalala kama mauti, lakini wewe Mungu unatuweka salama, unatulinda usiku na mchana, unatupigania. Wacha tulitukuze jina lako Jehova Jire. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe nasi tushuke, maana we peke yako unatosha, maana we peke yako ni Mungu wetu, maana we peke yako ni Mungu unaotujali, maana we peke yako ni Mungu unaotupenda, unatulinda usiku na mchana. Bwana, tumekuona mwezi wa kwanza umetupigania, maana ambapo tumepita katika magumu, katika changamoto, Jehova Jire umesimama, umetupigania. Maana ambapo Ibilisi alikuwa ametuchimbia kaburi, lakini umefuta na ukatutamkia uzima na Na ukatuwekea uzima, na ndio maana leo tunapumua, na umetufikisha salama kuingia katika mwezi wa pili, na ndio maana tunasema asante. Na leo tumeiona tarehe 2, Mungu ni umefanya, maana sio ujanja wetu, maana sio akili zetu, maana sio fedha tungetumia tuweze kuifikia tarehe 2, ila ni kwa neema na fadhili zako, ila ni kwa rehema zako, na ndio maana tuna furaha ya kusema asante. Tunaungana tulitukuze jina lako. Asante Mungu wetu, asante kwa upendo wako, asante Jehova Jire. Tumeelewa tuna ujanja tungetumia, ila ni kwa neema tuna rehema zako, na ndio maana tukubalie wakati tungae tunaisha ulimwenguni, na ulimwenguni umejaa uovu, umekuwa Sodoma na Gomora. Tunaomba ende kututakasa na kutulinda na kutupigania Bwana Yesu, na ndio maana tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wako Bwana Yesu. Tunaileta mioyo yetu, tunaomba uturehemu, tutakase na utusafishe kwa damu yako ya thamani. Tunajiweka mbele zako na tutambua kuzidi tunavyojitambua. Unatambua mawazo yetu, fikiria zetu, kuongea kwetu na kunyamaza kwetu. Unajua hudumu uliyoweka ndani yetu. Unajua na kutazama kwetu na kukaa kwetu na kusimama kwetu. Na ndio maana tunaomba tufinyange, tutakase. Tunakisogelea kijito cha utakaso, bomba lako linalotiririka masaa 24, ambapo ni damu ya msamaha, damu ya Kalvari. Tunaisogelea Bwana Yesu, tunasema tufinyange, tutakase, turehemu, tusafishe, tuweze kupata kibali na maombi yetu apate kibali mbele zako, e Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninakuja mbele zako Bwana Yesu, maana sio kwa ajili mimi nionekane, ili wewe kuweze kuonekana. Na ndio maana ninakusihi, na ni kwa ajili tena ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Basi nijaze maarifa yako na hekima yako, nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu bila kipimo. Naomba tafadhali Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, naomba jifiche ndani yangu, ukaifanye huduma yako utakavyo ulipokusudia katika siku ya leo. Ukazungumza na mtoto wako wa kiume na kike ujumbe ule ambao umemwekea siku ya leo. Mimi nikuwe chombo nisionekane ukaonekane. Asante kuko mahali hapa. Basi milango ya ule mwovu shetani imefungwa. Nimefunga mamlaka yote ya ule mwovu shetani na ibilisi akasikia muda na saa hii na utawala wake wote. Hana na uwezo, hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii. Ribasaka likorobosika, ribasaka likorobosika. Ibada ya maombi, milango yote imefungwa na ujanja wake wote kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Asante Bwana Yesu. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena kwa kuweza kupata nafasi hii ili nilete ujumbe huyu. Inawezekana mtoto wa Mungu kuna mahali ambapo ulikuwa unatamani ufike mwezi wa kwanza, lakini hakuyafikia. Hakuweza kufika. Kuna mambo ulikuwa unaombea lakini hakuweza kujibiwa. Lakini unajisikiaje katika siku ya leo, katika mwezi huyu wa pili? Una matumaini, umeweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sana tuangalie, haijalishi unayapitia magumu, unakabiwa na mauti na shida na tabu, lakini nende kuambia kwamba hata leo kuna matumaini kwa Yesu wa Nazareti. Hata leo usiondoe matumaini kwa Yesu. Yeye ndiyo matumaini yanayodumu. Yeye ndiyo maisha ya kudumu. Yeye ndiye aliyo na uzima wa milele. Yeye ndiye aliyo na uhai, kwa sababu aliutoa uhai kukubali kuchoma mkuki, na ikatoka ile damu na maji. Ilitoka kwa ajili yangu, ilitoka kwa ajili yako. Mimi na wewe tukaukaribia ufalme wa mbinguni, tukaione njia ya kuelekea mbinguni. Sijui kama unaelewa. Haijalishi hujajibiwa kama vile ulikuwa unaomba, lakini endelea kuweka matumaini kwake. Maana kwake tusiseme kwamba mwezi wa kwanza umepita, lakini haujui amekutegemea, amekuandalia aje katika mwezi huyu wa pili au mwezi wa tatu. Una matumaini? Una matumaini katika mambo ambayo kunayaombea, mambo ambayo unayatumaini. Maana tumaini Tunatumaini yale ambao bado hatujayaona, hatujayapata, lakini tunayangojea. Na ndio maana karibuni katika ujumbe wa leo, neno la leo iweze kusaidia katika siku ya leo, ili uendelee kuwa katika imani na kwenda kuweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Haijalisha yale ambayo bado ungano unayaombea, lakini nakwambia kwamba haijalisha uone njia, haone unapita wapi, haone itatokea wapi, lakini sio kwamba wewe uone, lakini mwachie Mwenyezi Mungu. Mara ambapo haujui njia itapasuliwa wapi, mlango utafunguliwa wapi, lakini mwachie Mwenyezi Mungu, maana yeye anapasua njia hasipokuwa na njia. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoa katika kitabu cha Waroma au Warumi, nina sura ile ya 8. Ninaomba nisome mstari huyu wa 18 hadi wa 9, halafu naruka mstari wa 24 hadi wa 25. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Utukufu ujao. Naona kuwa mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kamwe, kama tukiyalinganisha na ule utukufu utakaodhihirishwa kwetu. Viumbe vyote vinaungojea kwa hamu Mungu awadhihirishie watoto wake. 24. Maana kwa matumaini hayo sisi tumekombolewa. Lakini tumaini halina maana ikiwa tunakiona kile tunachokitumainia. Maana ni nani anayetumaini kile ambacho tayari anakiona? Kama tunakitumaini kile ambacho hatujakiona bado, basi tunakingojea kwa uvumilivu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inaanza kwamba utukufu ujao, maana mateso ya leo hatuweze kuyafananisha na ule utukufu ujao. Na ndio maana inasema naona kuwa mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kamwe, kama tukilinganisha na ule utukufu ujao. Viumbe vyote vinaungojea ili Mungu adhihirishie watoto wake. Lakini naweza kujiuliza, mimi niko katika kikundi cha watoto wake, nimeorodhesha jina langu katika vikundi vya watoto wa Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli Baba, nayapitia magumu, huku napita katika hali ngumu, hali ya matatizo, matatizo ya ndoa yako, nawe ninatiriza, ni kelele, ni vurugu, matatizo ya familia, matatizo ya wajirani, matatizo ya ubaguzi, matatizo kazini, matatizo katika mahali popote ulipo. Lakini nataka nikwambie kwamba haijaisha umeomba namna gani, unaona majaribio, unapita katika majaribio kibao, lakini nataka nikwambie kwamba mateso haya si kitu tukiyafananisha na ule utukufu ujao. Maana yake tuko katika mapambano, tuko tunapiganana, tuko katika kama mchezo wanaocheza. Ni lazima kuwe mapambano ili hakuwepo wa kushinda. Nasi katika hapa ulimwenguni tuko katika mapambano, na ndio maana tunakaribia matatizo, tunakaribia mauti, tunakaribia shida, tunakaribia magonjwa na tutesa, lakini tunakuwa na matumaini. Tuna matumaini kwa yule ambaye aliye na matumaini, naye ni Mwenyezi Mungu, ni Yesu wa Nazareti. Leo ninakutangazia kwamba inawezekana bado haujaorodhesha jina lako katika kitabu cha watoto wa Mungu. Yesu akitokea leo, akija kuwachukua watoto wake, mimi na wewe tunapata nafasi, tunaungana, tunaenda kumwamia atapokuja na malaika wake.
Mtoto wa Mungu, ni kila mara ninakukumbusha usikubali au kubali, lakini Yesu atarudi kuchukua kondo zake, kuchukua watoto wake, maana alituahidia kama alivyosema katika Injili ya Yohani sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema kwamba msifadhaike, ninaenda kwa Baba, na mwamini Baba na muniamini. Nyumbani kwa Baba kuna nafasi nyingi, ninaenda kuandalia makao, nikisha andalia nitarudi kuwachukua mahali nilipo nanyi mkowepo. Maana Yesu sio muongo, maana alisema isingekuwa hivyo ningekwisha waambia. Unakubali? Leo tunaambiwa kwamba wale ambao waliorozesha majina yao katika watoto wake, na ndio maana maneno anasema kwamba kuadhirisha kwetu, maana viumbe vyote vinangojea kwa hamu Mungu awadhihirishie watoto wake, awadhihirishie watoto wake utukufu wa milele, utukufu ambao utadumu. Ni kweli, lakini ni heri kujua kwamba kuna utukufu ambao utadumu. Ndugu zangu, tunapita katika magumu, changamoto hapa duniani, shida, tabu, wengi wanalia, na kuna ambao unafikia wakati unasema, Mungu wangu iko wapi? Mbona ninaomba lakini sijibiwe? Mbona kila mara nakabiwa na shida hii, matatizo haya haya? Naomba Mungu, naomba nisaidie, lakini Mungu hajanisaidia. Ila nataka nikwambie kuna matumaini kwa Yesu. Kuna matumaini kwa Yesu. Yesu atakuachilia kamwe. Kuna wakati kuta zitaanguka. Kuna wakati ambao walikucheka, ambao waliona hufai, ambao walikudharau, watakusalimia kwa heshima. Ambao walikusema wewe ni tasa, walikuona hufai, walikuona wewe sio mwanamke. Lakini kuna wakati utakapokuja utafurahi na wewe, na wale wataona aibu, nawe utajaa furaha, kwa sababu Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Waliokuwa wanafurahia, wanacheka wanaposikia kwamba mimba imeporomoka, kila mara imeporomoka, wanaendelea kufurahia. Inawezekana wengi nao, inawezekana ni kundi wanaokutesa au ni washirikina, wanafurahia wakiona kwamba amefanikiwa. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna wakati wataona aibu, kwa kuwa Yesu anakuwazia mema. Yesu anakuwazia mema. Kuta zikianguka, watalia, watatoa machozi. Mtoto wa Mungu, nataka uendelee kuwa na imani, endelea kuwa na matumaini, endelea kuangalia imani yako. Haijaisha hujakuwa na kazi. Wengi wanakutesa, wanaona mliosoma pamoja wamepata kazi, wanakuangalia, wanakudharau, wamejitenga na wewe, hawataka kukuona tena kwa sababu ameinuliwa, kwa sababu amefanikiwa. Lakini nataka nikwambie kwamba hata wakikutenga, Yesu atakutenga. Kuna ambao atakuachilia kamwe, na anakuwazia mema kijana, anakuwazia mema baba, anakuwazia mema binti. Maana matumaini, maandiko yanatuambia kwamba maana kwa matumaini hayo sisi tumekombolewa, lakini tumaini halina maana ikiwa tunakiona. Maana tuna utumaini. Angalia, tuna utumaini ufalme wa milele. Tunatumaini kama Yesu atakuja kuchukua kanisa, na tunaamini na tunangojea kwa uvumilivu, tunaongojea kwa kumtukuza, kwa kumsifu, kwa kumwabudu, kwa kumuhimidi, kwa kumshukuru. Na hivyo hivyo, na ndivyo tunatumaini katika maombi yetu, katika mahitaji yetu. Maana hakuna matumaini tunapokiona. Tunatumaini yale ambayo bado hajatokea. Tunatumaini kama unatumaini namna gani mama, kwamba kusema kwamba haijaisha mimi ni mtasa, lakini ninamwamini Yesu wa Nazareti. Kuna siku ataifungua tumbo langu na mimi nitazaa, na mimi nitakuwa mjamzito, nitaitwa mjamzito, nitajifungua mtoto wa kiume au mtu wa kike. Haleluya, sema amina. Una matumaini hayo? Una matumaini hayo? Haijaishi umepromosha mimba kadhalika, zimefuatana, inawezekana zimefika 5, zimefika 6.
Lakini una matumaini kama kuna siku ile roho itakufa, kuna siku Yesu atakufuta machozi. Una matumaini, maana tunatumaini kila ambacho bado hakijafanyika, bado tunakingojea. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba hatuwezi utumaini kile tunachokiona. Haiwezekani. Hakuna tumaini ya kitu tunachokiona, lakini ni kile tunachokitumaini. Maana ni nani anayetumainia kile ambacho tayari anakiona au tayari anakipokea, amekipokea? Hiyo sio matumaini. Matumaini, unatumaini, maana yake ninatumaini kama haijaisha ndoa yangu na kelele, ina vurugu, lakini kuna wakati Yesu wa Nazareti aliyonipenda atarekebisha ndoa yangu, atarekebisha familia yangu. Haijalisha kuna shida kazini, kuna mambo yaende vizuri, lakini nina matumaini kama Mungu ataleta amani. Ninayemuomba kila maana, namwambia Mungu rekebisha, na tarekebisha. Nina matumaini. Una matumaini kama bosi wako mtaelewana, inawezekana muelewane, lakini una matumaini. Una matumaini kwa taifa lako kama utakuwa na amani. Una matumaini kama mtaishi kwa amani. Mna matumaini kama mambo yatabadilika. Matumaini ya yale ambayo bado tunakuwa bado hatujayaona, hatujayapokea, lakini tunayangojea kwa uvumilivu, kwa moyo wa imani, kwa moyo wa matumaini, moyo wa uvumilivu, tunavumilia. Na ndio maana mtoto wa Mungu ni heri kama tunakitumaini kile ambacho hatujakiona bado, hatujakipokea, hatujakiona, basi tunakingojea kwa uvumilivu. Ninaye uvumilivu, unaye uvumilivu, au unasema miaka inaisha, miaka inaisha sijapata mchumba, miaka inaniishia sijaoa, miaka inaniishia sijaolewa, na miaka yangu imezidi, miaka inaisha sina chochote, uchumi wangu umeporomoka, uchumi wangu umeporomoka, sijui nifanye nini. Unaweka matumaini kwa Mungu. Nani? Zaburi ya 24. Duniani na vilimo vyote ni mali ya Mwenyezi Mungu. Tunavyovitazama, tunavyoviwazia, tunavyotamani, kila kitu ni mali ya Mwenyezi Mungu. Weka matumaini ndani ya Yesu wa Nazareti. Leo ninakwambia, leta matumaini ndani ya huyu mfalme, mfalme wa wafalme, maana sio mfalme wa ulimwenguni. Hatumfananishe na mfalme, hatumfananishe na rais, hatumfananishe na kiongozi fulani, kwa kuwa yeye ni mfalme wa wafalme. Maana wafalme wote walipitia katika mikono yake, maana ni kazi ya mikono yake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ndugu yangu, ninakuambia kama tuna matumaini ndani ya Yesu, kuna furaha na tunamngojea aliyo na uzima, aliye na pumuzi zetu. Akiamuru binadamu atoweke na toweka, akiamuru binadamu aishi na ishi. Unaamini, unatumaini kama utapona baba, unatumaini kama ugonjwa utatoweka, unatumaini kama hiyo kansa inaweza utoweka, una matumaini kama ukimwi huu unaweza kufutika leo. Una matumaini, ila ungali na mashaka. Mashaka yanatuondolea baraka, lakini ni wakati wa ukua, ni wakati wa kusonga mbele na kujua kwamba tuna Yesu anayotupenda, tuna Yesu wa Nazareti aliyotupenda, akatoa maisha yake, akavaa nguo ya aibu, akakubali upigiliwa msalabani, mimi na wewe tuweze kupona, na ndiye anaweza kutusaidia. Amepewa mamlaka yote. Ukisoma Injili ya Mathayo 28 kuanzia 16 na kuendelea hadi 18, naamini kwamba utakutana na neno kwamba anayosema nimepewa mamlaka yote duniani, mbinguni na chini ya dunia. Maana nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mwende mkaitangaza habari njema. Aliyo na mamlaka yote, aliyopewa mamlaka yoyote ni Yesu mfufuka, aliyofufuka, aliyoshinda mauti, aliyoshinda mauti, akatufungulia njia ya kuelekea mbinguni, mbinguni. Na njia ya kuelekea mbinguni imefunguliwa kila mara ninasema, lakini mimi na wewe tunaweza kuifunga kwa sababu ya kutenda maovu, tunajifungia wenyewe. Leo tuna matumaini katika maisha yetu, tuna matumaini kufanikiwa, Tuna matumaini kuweza kuolewa, tuna matumaini kuweza kuoa, tuna matumaini kupata amani ndani ya ndoa zetu ambazo zina kelele, ambazo zina migogoro. Mahala ambapo kuna migogoro, una matumaini katika ndugu, katika wajirani, marafiki zako, wadogo zako, wadada zako, una matumaini amani ataonekana. Una matumaini kupona mtoto wako, una matumaini mama, una matumaini baba, au una mashaka? Tuweke matumaini ndani ya Yesu. Ndugu zangu, ninakurarikia leo kuweka matumaini ndani ya Yesu, na tumngojee na tutende mema, tuogope dhambi, tujiepushe na uovu, maana uovu kila mara ninasema unazuia maombi yetu. Ni Isaya, soma katika kitabu cha nabii Isaya 59:1-2. Maana Mungu atasikia, masikio yake atakuwa viziwe na macho yake hatatazama, atajitenga. Lakini tukitenda mema, tukikubali kunyenyekea, tukikubali kuenda kutafuta uso wake, maana yake yeye atatusaidia. Wakati ukifika, ngojea, jifunze ungojea saa ya Bwana. Jifunze kungojea muda wa Bwana. Usikuwe na haraka haraka wa kukata tamaa, wa kuvunjika moyo. Lakini mtoto wa Mungu, ninakuomba, ninakusihi, jifunze kusikiliza, jifunze kungojea saa ya Bwana. Haijalishi, mwambie Yesu, haijalishi naona matatizo, sione kesho yangu, sione natoka wapi naingia wapi, lakini nina matumaini na wewe, lakini nina matumaini na wewe, lakini nina imani na wewe, ninajua utatenda na Yesu atatenda. Basi mtoto wa Mungu, haya machache kakae ndani ya mioyo yetu, tuendelee kuwa na matumaini, maana tunangojea matumaini, tunatumaini kile ambacho bado tutakiona, lakini tunakingojea kwa uvumilivu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Roho wa Mungu aendelee kufundisha zaidi ili uendelee kuwa na matumaini katika mahitaji yako. Amina. Basi leo tunaenda kuomba. Maana yake leo ni siku ambayo tunasema kwamba ni siku ya shukurani. Tunamwambia Mungu asante. Tunamwambia Mungu asante tukijua kwamba uwezo wake, lakini tunaomba tena kwa ajili ya kibali tena kwa ajili ya mwaka, kwa ajili ya mwezi wa pili, maana tunatamani kuona kibali ili bila kibali hatuwezi chochote, lakini tunahitaji tutembee pamoja naye. Tunahitaji aende kuwa pamoja nasi katika mwezi wa pili kama alivyokuwa pamoja nasi katika mwezi wa kwanza. Maana tunamwambia Yesu, tembea pamoja nasi, maana asipotembea pamoja nasi hatuwezi kamwe. Tunapokwenda kuomba mtoto wa Mungu, basi ukikuwa ni mgonjwa, kila mara ninasema ukiamini na una matumaini, naomba. Kama wewe ni mgonjwa na unaamini, una matumaini, mimi ninaamini kama Yesu anaweza kukugusa leo bila kuangalia magonjwa, ukubwa na manani ya magonjwa. Weka mahali panapoumia, mwekee mtoto wako mkono, mwekee huyo ambaye unamuunguza kwa imani, na uachilie uombe pamoja nami. Ninapoita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu niponye, damu ya Yesu niguse, damu ya Yesu muponye, damu ya Yesu muguse, damu ya Yesu nene mema, na ukaseme nene mema. Inawezekana ikakuwa ni siku ya furaha.
Alipenda mwana wangu.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti aliyotupenda na akatulipia gharama ya uovu wetu, ninasema asante kwa ajili ya neno hili. Asante kwa uko mahali hapa. Asante kwa ujumbe wa leo. Nina matumaini ujumbe wa leo unaleta matumaini ndani ya mioyo ya watoto wako wa kiume na kike. Ninasema kwamba ujumbe wa leo unaenda kuwajibu kwa ajili ya watoto wako, na ndio maana nalitukuza jina lako. Ninasema asante Jehova Jireh. Basi nikubalie nisema asante, tukiungana na msikilizaji wangu tunasema asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza. Mungu tumekuona.
Asante kwa yale ambayo umeyatenda. Asante kwa kuongezeka kwa kundi. Asante Jehova Jire kwa wale ambao umewaponya, umewajibu mahitaji yao. Asante, hatuweze tukasema nini, sijui niseme nini, lakini nikubalie niseme asante kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye umemlinda katika mwezi wa kwanza, ambaye umejibu mahitaji ya watoto wako, wale ambao walikuwa wamekata tamaa, wale ambao walikuwa wanasema kwamba imekwisha. Mungu ameona mkono wako. Ninasema asante Jehova Jire, maana we peke yako ndio umetenda. Ninasema asante, nikubalie tulitukuze jina lako Jehova Jire. Asante tena, ulituwezesha kuifanya huduma. Asante, ulitupa afya, umetulinda, ulitembea pamoja nasi. Tumeona mkono wako ukikuwa pamoja nasi, kama vile ulivyotembea na Musa, kama ulivyotembea na warobosika rabasaka likorobosika likorobosika torobosaka. Tumeona fadhili zako, tumeona Bwana mara ambapo tulikuita wakati wa shida, wakati kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike, ambayo katika mahitaji ya ghafla, mahitaji ya dharura, Mungu ulionekana. Niseme nini Jehova Jire isipokuwa asante? Nikubalie niseme asante Bwana mabwana, nikubalie niseme asante Jehova, nikubalie niseme asante Adonai, nikubalie niseme asante Shaddai, maana we peke yako unatosha. Sijui niseme nini. Nimeona mkono wako mwezi wa kwanza, nimeona matendo yako Bwana. Ulifungua na milango ambayo ilikuwa imefungwa kwa jerobosika tarabasaka likorobosika ndarabasaka. Baba, nasema asante, mara ambapo ilikuwa nasema kwamba haiwezekani, lakini Bwana tumeona ukitenda, lakini Bwana tumeona ukivunja kuta na ukatenda makubwa. Asante Yesu, asante Yesu. Na ndio maana basi mwezi huyu wa pili nina matumaini utatenda mengi zaidi. Ninatumaini utatenda zaidi ya mwezi wa kwanza, kwa kuwa nina matumaini kwako, nina imani na wewe. Naomba tembea pamoja nami, tembea pamoja nami katika huduma, tembea pamoja na msikilizaji wangu, tembea pamoja nami, tembea pamoja nami katika huduma yote itakayoifanya katika mwezi huyo wa pili. Ninaomba kibali Jehova Jire, maana bila wewe siwezi. Ninaomba unipe afya, ninaomba uniwezeshe, unipe nguvu, uwape nguvu watumishi wako ambao wanajitabisha kwa ajili ya kufanya huduma, kwa ajili ya kuombea watumishi wa Mungu wale wote Bwana naotenga muda katika mwezi huyo wa pili, waongezee nguvu, waongezee afya, maana tutaweza bila kuwa na afya njema. Mungu tuwezeshe katika huduma, tupake mafuta mabichi, tupake nguvu mpya katika mwezi huyo wa pili. Tembea pamoja nasi Yesu, tembea pamoja nasi Yesu, tuone nuru yako ukatuangazie katika safari ya mwezi wa pili. Maana shetani ninajua ni mpumbafu, nami ninavunja na kuharibu na kuteketeza mipango aliyokuwa amepanga mbele zetu. Akiwa amekuwa amechimbua kaburi, ninatamka uzima. Akiwa ametutamkia kushindwa, ninatamka ushindi. Akiwa amekuwa ametutamkia ajali, ninatamka Bwana amani, ulinzi kutoka kwako kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike, na kwa ajili yangu Bwana, kwa ajili ya watumishi wako, ninavunja na kuharibu mipango ya shetani. Bakata ribakata, ninabadilisha mipango ya shetani ambayo ilikuwa imepanga kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watumishi wako katika mwezi huyo wa pili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kuta zikaanguke. Ninavunja na kuteketeza. Nimepewa mamlaka ribobobobosika ribobobobosika ya kuvunja na kuharibu, nami nimevunja na kuteketeza kila mipango aliyokusudia shetani juu ya watumishi wako, juu ya ndugu zetu, juu ya familia zetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunatamka uzima, yakabadilike yote kabisa. Alipokuwa ametuchimbia mauti, natamka uzima. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Tembea nasi mwezi wa pili, tuone mkono wako Bwana, tuone kundi ikiongezeka, tuone huduma ikiongezeka, tuone matendo yako Bwana. Tulinde na ukatuepushe ujanja wake na mbinu zake zote zivunjwe na kateketeye kupitia jina lako Bwana Yesu. Asante Yesu wa Mesia, asante Mungu wetu, asante Baba yetu. Utakuwa pamoja nasi, mkono wako utakuwa juu yetu, utatembea pamoja nasi kama ulivyotembea na wana wa Israeli. Utupiganie Bwana wa mabwana. Basi ninawaweka walio wagonjwa muda na saa hii.
Na wale wote ambao ni wagonjwa muda na saa hii Bwana, ambao watikisike, walio hospitalini, wanaunguza watoto wao, wanaungua wenyewe, wameweka mikono juu ya watoto, wamejishika wenyewe mahali pale wanapoumia. Yesu nasema achilia damu yako. Ninaomba damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, maana sio damu ya mnyama Bwana Yesu. Naitukuza hiyo damu yako, naisifu hiyo damu yako, maana ninajua uwezo na nguvu vilimo ndani ya damu yako. Na muda na saa hii basi achilia hiyo damu yake ikadondoke, idondoke tena kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameteseka, ambaye muda na saa hii ameteseka na magonjwa katika muda na saa hii, anaoteseka na vivimbe, anaoteseka na estoma, anaoteseka na magonjwa ya mifupa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi na magonjwa tena ya preshe, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini, magonjwa ya figo. Yesu endelea kugusa. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo damu ikanene mema, hiyo damu ikanene mema, hiyo damu sika katika jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikanene uzima katika mchana wa leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo, katika mtoto huyo, mama huyo, katika jina la Yesu magonjwa gatoweke. Haijalishi ni magonjwa yasiyojulikana, haijalishi ni vitu vinatembea ndani ya tumbo lake vinapondeka, navunja kwa damu ya Yesu, na kanyaga kwa damu ya Yesu, na kanyaga inge na nyoka. Yesu ulisema kwamba mwende mkaihubiri Injili na mkawaponye, mukaponye maradhi katika jina lako Bwana Yesu. Ninaachilia damu yako leo juu ya watoto wako ambao wameteseka muda mrefu, wameteseka Bwana, lakini naomba katika muda na saa hii, hii damu ikanene mema, mambo yakabadilike, afya ikabadilike, na utukufu na heshima vikurudilie. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa, kwa wale ambao umeenda kuwaponya, kwa wale ambao tayari umetenda, kwa kuwa ninajua utendaji wako. Wewe ni Mungu unaosikia, wewe ni Mungu unaosikia. Asante Bwana Yesu, asante mkombozi wetu, asante mfalme wa falme, asante Yesu Mesia. Basi naomba waguse wajawazito. Kuna ambao wanangoja ujifungua mwezi huyo wa pili. Yesu, naomba wajifungue salama. Ninawaweka mikononi mwako waliotuma mahitaji yao na wale wote wanaomba pamoja nami muda na saa hii kutoka mitandao. Bwana, wanaopokea ujumbe huu na wameamini, wameweka mikono kwenye tumbo zao, ni wajazito. Mungu, naweka ujazito mikononi mwao, naweka mikononi mwako Bwana Yesu. Gusa viumbe iliyo ndani ya tumbo zao, waguse wenyewe Bwana. Haijalishi kuna hofu, lakini natamka utulivu katika jina la Yesu. Yesu ajifungue salama, utukufu utakurudilia Bwana, utarudishwa shukurani. Tazama mama huyo, tazama mbaye Bwana, watapojifungua wiki hii, watapojifungua wiki ijayo, naweka mikononi mwako Bwana Yesu walioenda hospitalini muda na saa hii, katika jina la Yesu ninaachilia uzima juu ya kiumbe hicho, ninaachilia uzima juu ya mama huyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Makusudi ya shetani robosika torobosika, ninafunga na kuvunja na kuteketeza katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Jehova Jire. Bariki watoto wako, wanahitaji amani, wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, walio na vurugu na kelele katika ndoa, katika familia. Mungu achilia amani, maana unaitwa Shalome, Mungu wa amani. Achilia hiyo amani juu yao, achilia amani ndani ya familia zao, ila amani katawale kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, maana Mungu tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Tunajifunika kwa damu yako Bwana Yesu. Nafunika mtoto wako wa kiume na kike mahali popote alipo kwa damu yako ya thamani. Ikamulinde mbele na nyuma, ikanilinde mbele na nyuma. Nafunika na kila chochote tuko nacho kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Naomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi na unajibu na yale ambayo hatujayaomba. Nawe nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninakutakia siku njema. Endelea kujua kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Mungu akubariki unapotoka, unapoingia.
Abariki kazi ya mikono yako, abariki uzao wa tumbo lako, abariki unapelekea nyuma na mbele, pata kibali mbele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ila mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mtoto wa Mungu, twende kuombea nia, ende kuniombea ili Mungu aende kunifunulia siri ujumbe wake, na mimi nazidi kuwaombea. Ninawashukuru sana wale wanaojitoa na kuniombea, wanaojiachilia, wanaofunga, wanaoachilia masiku kadhalika na kuniombea. Ibilisi afurahishwe na huduma hizi, ananitafuta usiku na mchana, lakini kwa maombi yako ninaendelea kusonga mbele na huduma itaendelea kuongezeka, na Mungu atenda kuwafungua watoto wake, kuwatoa katika vifungo. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Kwa heri, uwe na wakati mwema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.